Siku ya Alhamisi ya tarehe 5 mwezi wa 9, Ray Vanny ameachia wimbo unaoitwa Africa No Xenophobia ambao nimeshauzungumzia hapa katika SNS kuhusiana na jinsi maana yake na vitu kama hivyo, kwa sababu ameimba kwa Kiingereza. Lakini sio hicho tu ambacho leo amekifanya Ray Vanny, vile vile kuna teaser ya ngoma yake ambayo ameshirikishwa na bidada ambaye ana asili ya Kihindi, Morocco na Canada, sio? Lakini ustar ameupata zaidi Canada kule, lakini ameigiza sana katika filamu za Kihindi. Nitakutajia alizoziigiza hapa. Anaitwa Nora Fatehi ambaye amezaliwa Februari 6 mwaka 1992, binti mdogo kabisa. So amemshirikisha Ray Vanny katika wimbo unaoitwa Pepeta. Kwanza picha linaanza hapo kwamba kaimbishwa Kiswahili, song title ni ya Kiswahili. So Nora Fatehi sio mdogo, yani ni star amazing sana kwa umaarufu vile vile. Kwenye Instagram ana followers milioni 6.5, sio? Yeah, kwa hiyo ni mkubwa sana. Sasa ameshirikiana na Ray Vanny katika hii ngoma inaitwa Pepeta. So kikubwa ambacho kimetokea guys leo ni kwamba amevunja rekodi. Sema Ray Vanny, part ya Ray Vanny, kwa sababu Ray Vanny ameshirikishwa ama ni wimbo wao wa pamoja, au sio? Wamevunja rekodi iliyowekwa na Diamond Platnumz ya views nyingi ya kipande cha video. Maana hiki ni kwanza ni kitiza peke yake ya sekunde 25. Yes, ndani ya masaa 6 amepata views milioni 1.2 kwenye mtandao wa YouTube na imewekwa katika akaunti ya Nora Fatehi, au sio? So hiki ni kitu kikubwa sana, na mpaka Diamond Platnumz, ulikuwa unasoma ile Chris Flavors ile aliandika Diamond Platnumz. Chris anachukua simu hapa, atakuja kusomea kile ambacho Diamond amekiandika na kuelezea jinsi ambavyo Ray Vanny amefanikiwa kuivunja rekodi ya bosi wake, na hii ikiwa ni teaser peke yake. Unaona, mimi wakati imewekwa hii asubuhi nilikuwa naiangalia, nikawa nashangaa kuona jinsi ambavyo kila ukirefresh unakutana na watu kama views kama 2000, yani kila ukirefresh. Kwa hiyo nikajua tu kwamba hii ndani ya muda mfupi sana itapata views nyingi sana, na nikawa nimeshaona kwamba katika ikitoka video yenyewe sasa ambayo inatoka tarehe 9 mwezi wa 9, kuna uwezekano mkubwa sana wa hii ngoma kufikisha views milioni 100 ndani ya muda mfupi sana, kwa sababu ya kasi ambayo inakwenda. Sasa Ray Vanny naweza kusema kwamba amepata zari kuweza kushirikishwa na mwimbaji ambaye kwanza huu ni wimbo wake ambao ni wa kwanza wa kimataifa. Kwanza anamzuka nao, ameupromote sana hiyo teaser peke yake. Channel yake ya YouTube ameweka ile cover, ameweka picha ya wimbo wenyewe. Chris, nataka unisomee hicho alichokiandika Diamond.
Well, Diamond kaandika kwanza kaweka picha ali screenshot kutoka YouTube kuonesha views ambao wamefikishwa ndani ya masaa hayo 6 ambao ni milioni 1 aliyoweka hapa. Naona wakati aliweka mapema tu wakati ilivyoingia milioni 1, umeona. Alafu akaandika #Pepeta video teaser by Ray Vanny and Nora Fatehi, 1 million views within 6 hours. Imagine just a teaser and the song and the video is not even out yet. Da, kweli dunia haiko fair. Yani kweli ukaamua uvunje rekodi zetu kwa teaser Ray Vanny, alafu akaweka emoji za kucheka. Shukran, akasema Sharukani atakuwa sijui kaangalia naye, alafu kaweka emoji fulani hivi ya kulia kwamba amevunjiwa rekodi yake.
Angalia Ray Vanny kama amesema chochote hapo.
Ameweka emoji ya kucheka alafu akamtag Diamond na emoji za moto, alafu akasema tuko vizuri. Umeona? Diamond naye akamjibu akasema da, kwa ninavyo kujua sijui kama tutakaa kwa raha ofisini.
Yeah, unaona kwamba sio kitu kidogo, hata Diamond mwenyewe amekiri kwamba wanavunja rekodi zao. So guys, hiki ambacho kimetokea sio kitu kidogo na inadhihirisha, na ukiangalia wengi ambao wameangalia hii video ni mashabiki wa Nora. Ni kwa sababu yeye ana real fans, unaona, na ni mtu ambaye amekuwa maarufu sana kwenye filamu, lakini kimuziki, kwa mfano hata katika channel yake ya YouTube hakuna music video official, ni sehemu tu labda ana perform na nini, zina views nyingi sana. So hii ni ngoma yake ya kwanza serious na ya kimataifa. Kwa hiyo ule mzuka na ile anticipation ni kubwa sana. Sasa hapo ndo Ray Vanny anapitia Zari, maana hili ni Zari, sio? So nataka kabla sijaenda kwenu Escodona, nataka nikuoneshe jinsi Nora kwamba sio mchezo mchezo. So yeye asili yake wanasema ni Morocco na Canadian family, lakini amelelewa na kuzaliwa Canada, amekulia huko sana, na anasema katika baadhi ya interview anasema Indian at heart, kwamba ni Mhindi ndani ya moyo wake.
Amefanya kazi katika kiwanda cha filamu cha Bollywood, kazi kubwa kubwa. Kuna filamu nyingi sana kama Raw, Tigers of the Sundarbans, kule kuna filamu za Telugu na vile vile kuna filamu za Malayalam, sijui wao wanamaanisha nini, lakini amefanya kote kote. Kuna Double Barrel na kuna nyingine inaitwa Kayamkulam Kochunni. Hizi ni filamu kubwa kubwa sana. Sasa kuna filamu ya Bollywood ambayo inaitwa Satyamev Jayate. Sasa hii walikuja wakarudia wimbo kutoka katika filamu hii ambao unaitwa Dilbar, ambao sasa video yake ambayo yumo yeye iliangaliwa YouTube ikapata views milioni 20 ndani ya masaa 24. Kwa hiyo sio mgeni katika kubreak hizi records. Unaona, ana watu wengi sana. Kwa hiyo ndio maana nasema na anticipate kwamba ama na tabiri kwamba video yenyewe ikitoka ya Pepeta, uwezekano wa kuwa na views milioni 100 ndani ya kipindi kifupi sana ni mkubwa mno, kutokana na kasi hii ambayo tumeona teaser peke yake ikiweza kupata views zaidi ya milioni 1.2 ndani ya masaa 6. Si mchezo. Unaona eh? So Esco, wewe unalizungumziaje hili so far?
Kwanza hili ni swala zuri kabisa, ni jambo jema kwa Rayvanny, na siku zote waga kolabo za wasanii wawili zinawasaidia wote, msanii wa kwanza na msanii wa pili. Kwa ngoma hii kwa Rayvanny kwake ni faida kubwa sana, kwa sababu tunaona Nora yuko na mashabiki wengi, lakini pia ukipitia kwenye akaunti yake ya YouTube yuko na views nyingi sana ambapo watu wanamfuatilia. So hii ni ngoma ya kwanza yeye kuimba, na kama ni ngoma ya kwanza lazima mashabiki wake wengi, watu ambao wanafuatilia mziki hawajai kumuona pengine akitoa ngoma serious. So hii itawashtusha wengi kuangalia nini ambacho amekifanya kwenye hii ngoma. So hiyo ya kuwafanya watu kuwa makini kufuatilia mziki mpya wa Nora utafanya pia Rayvanny kuonekana. So naweza nikasema kabisa kolabu hii ina faida kubwa sana kwa Rayvanny, na naamini baada ya ngoma hii kutoka kuna mengi ambapo pengine yatakuja, labda kuna wasanii wengine kutokea huko India ambao wanafanya mziki wa kuimba, unaweza kumtafuta Rayvanny, bwana kuna ngoma nyingine. So nategemea kumuona Vanny Boy akiendelea zaidi baada ya ngoma hii kutoka, na kiukweli tunasema ni zali kama kokota pera kwenye mwembe au kokota embe kwenye mpera, sio maana yake. Of course uwezo wanao Rayvanny, ni msanii mzuri, lakini nafasi hii aliyopata ni nafasi adhimu. Umeona, nafasi muhimu kabisa, na nadhani hakuna msanii ambaye pengine atakataa. Unajua zile, ndio maana wengi wameshtuka, vipi bwana, kumbe kuna ngoma kati ya Rayvanny na Nora. Nimekuwa ni ngoma kubwa na teaser tu masaa 6, waangaliaji zaidi ya milioni 1. So nategemea kuona makubwa sana baada ya ngoma hii kutoka, lakini pia nafurahi kuona kwamba wasanii wengi hapo nyumbani, sana sana wa WCB kina Rayvanny nani, wamekuwa na tabia ya kuimba Kiswahili kwenye ngoma hata za wasanii wengine. So lugha ya Kiswahili kuimbwa huku kwenye nyimbo hii ina faida kubwa pia kwa kuisogeza mbele zaidi. So nategemea kuona makubwa bwana ngoma hii kutoka. Faida kubwa naona kabisa kuipata Rayvanny, japokuwa Nora yuko na mashabiki wengi, lakini pia wabongo najua baada ya ngoma hii kutoka wataanza kumfuatilia, kwenda kwenye page yake, kuachia comments nini. So ina faida sana kwa wote wawili, lakini sana sana kwa Rayvanny.
Sana sana faida inakwenda kwa Rayvanny kwa sababu Nora anafahamika katika industry ya Bollywood, India, unajua, na unajua India ilivyoshazi, watu wote wale wakivamia. Alafu vile vile Nora ana faida kwamba alizaliwa na kukulia Canada. Kwa Canada yote pia anaiweza, anaimudu. Sasa hivi sasa kupitia Rayvanny pia anapata mashabiki wa hapa Afrika. So ni advantage kubwa sana. Unaona eh? Chris.
Well, jambo la kwanza nimependa kuona wimbo umetumiwa, umewekwa kwa jina la Kiswahili Pepeta. Umeona? Kwanza heshima hiyo ni heshima kubwa sana ambayo Ray kapewa. Ukiacha mbali na masuala ya umiliki wa nyimbo, pengine kama hata kama wanamiliki wote, lakini kwa ustaa alionao Nora kukubali kwamba wimbo huu wa kwanza uitwe upewe jina la Kiswahili, unaweza kaona kwa kiasi gani pengine amemheshimu na ameheshimu talent na uwezo wa Rayvanny vile vile. Jambo lingine tumezungumza hapa kwamba Nora ni kama nchi tatu anazimudu sasa, Morocco, Canada pamoja na India. Sasa hivi tulikuwa tuna fight sana wanasanii wetu kutoka nje wa Tanzania waweze kusikika nchi zingine nje na Afrika. Umeona? Hili tayari ni tobo, yani ni kama ni kitonga kwa Rayvanny, kwa maana ya kwamba kama ilikuwa na ugumu wa yeye kuweza kusikilizwa India, muda huu utakuwa ni muda wake, na kama ulikuwa kuna ugumu wa Rayvanny kusikika Canada, though alikuwa anasikika lakini sio hivyo, basi itakuwa time hii kuna kuna mashabiki wengi sana atawazoa. The same as Morocco, ingawa Morocco hawa ni ndugu zetu hapa Afrika, lakini unaweza kaona kuna userious fulani ambao utakuwepo. Umeona? Jambo lingine unaweza kuelewa kwamba huyu ni msanii alikuwa anafanya movie lakini vile vile ni dancer, umeona eh? Kwa hivyo tayari anabadilisha akili za wale mashabiki zake kumsikiliza kwenye upande huu mwingine wa pili. Ni kama amewa surprise, umeelewa eh? Kwa hivyo concentration ya watu kufuatilia wimbo itakuwa ni kubwa sana. Na unaelewa tena wimbo ukitoka lazima kuna masuala ya promotion. Umeona leo Rayvanny kaposti, hata yeye mwenyewe kaposti, yani kwa mara moja inaonekana wanawasiliana kwamba zimepostiwa kwa muda mmoja. Yule ameposti Instagram, Nora, na Rayvanny akaposti Instagram, ndo baadaye kina Diamond, kina Babu Tale na watu wengine. So hata kwenye masuala ya promotion, kwa maana interviews, tutegemee kumwona Rayvanny akifanya interview kubwa. Sitashangaa kwa sababu kwa ukubwa wa Nora unaweza kaona vituo vikubwa India lazima atafanya interviews, Canada na nchi zingine ambazo wanazimudu kwa ustaa wake. So unaweza ukaona kabisa kama zamani ilikuwa ngumu kwa Rayvanny kupata interviews kubwa, sasa hivi itakuwa ni rahisi. Na of course Rayvanny anajiweza kwenye masuala haya, sijui lugha, ni mtu ambaye yuko vizuri kutoka WCB, na Babu Tale alishakiri kwamba Rayvanny ndio pekee ambaye amesoma katika wasanii wote wa WCB. Umeona? Kwa hivyo unaweza kaona kabisa hii inamfungulia njia nyingine. Na Ray ninavyomfahamu ni mjanja mjanja, unaona kwa kabisa naona hawezi kufanya masiara na hiyo opportunity ambayo ameipata. Moja kwa moja lazima ataitumia kwa ukubwa kabisa. Lakini kingine tumesema na followers milioni 6 sasa hivi, umeona? Na zaidi. Hawa ni watu wageni kabisa ambao walikuwa hata hawamjui Rayvanny. Kwa hiyo ni kama anaweza kawachota baadhi ya watu wengine wanakuja kuongeza huku. Kwa hiyo unaweza kuona kabisa hapa kama ulivyosema anayefaidika zaidi ni Ray. Yaani kwa namna moja ama nyingine anayefaidika sana ni Rayvanny kwa sababu alishafanikiwa, alishakuwa maarufu tayari, amejitengenezea mwenyewe kwenye mambo mengine ya movies sijui na masuala ya kucheza na vitu vingine kama hivyo. Amekuja huku ni kama anajiongezea tu kitu kingine. Lakini huu ni uwanja ambao Ray anautegemea. Yaani huku ndo amezaliwa huku, na kwa maana uwanja wa muziki ndio uwanja ambao anategemea umpe kula na vitu vingine kama hivyo. So namuona Ray akiwa mkubwa sana. Namuona Ray akiwa mkubwa sana. Narudia tena, hii collab ambayo ameifanya itakuja kuwashangaza wengi na hata amini. Diamond kaandika kama masiara, lakini yeye mwenyewe nadhani anaweza kaelewa impact ya hiki ambacho kimeonekana ndani ya masaa 6 1.2 million. Sio jambo dogo, sio jambo dogo kabisa. Hata Davido mwenyewe na Chris Brown hakuweza kufanya kitu kama hiki. Hawakuweza, ilitumia sana muda kuja kufikisha views milioni 1. Imeenda taratibu sana na sasa hivi ndio umeona sijui kuna views milioni ngapi, lakini huyu kapiga ndani ya masaa 6 tu. Imagine. So kama unavyosema views milioni 100 inaweza ikawa ni rahisi sana kwa sababu easy kabisa. Na unafahamu wenzetu kibongobongo, unajua mtu ukiwa na followers labda milioni 1, tushaona kina Kerry Mastori wambea tu. Mtu wana kufollow tu, unajua zile. Wengine sio real followers, mwingine hata hayuko active na nini. Lakini wenzetu mpaka mtu kakufollow ni real fan na ni real follower kweli kweli, kwa sababu anaona una kitu ambacho kinamfanya yeye akufuatilie. So unaweza ukaona kabisa huyu dada Nora amebeba mtaji wa watu ambao wapo wana exist, sio watu hewa. Bongo kuna watu wana followers hewa wengi. Unakuta mtu ana followers milioni 2, Lina na views zake, unaona YouTube huku. Unaona kabisa mtu ana followers wengi lakini 100,000 anaitafuta. Sasa hao followers wa nini? Umeona vitu kama hivyo. Na of course ni tatizo kubwa ambalo linawasumbua wasanii wengi wa Bongo. Lakini kwa Nora angalia, kaweka tu hiyo teaser, imeshoot tayari views milioni 1 ndani ya masaa 6. So kwangu mimi Ray hii ni kitonga na inabidi ateleze kweli kweli kwa sababu hamna namna tena, unajua vitu kama hivyo.
Mimi naona kwamba hii collabo ni inanipa mfano kwamba unaweza ukamshirikisha msanii mkubwa sana alafu ikawa useless kwa sababu amemshirikisha msanii mkubwa nani huyo Pitbull ambaye hajasema lolote kuhusiana na remix yenyewe. Kwa hiyo ni kama umepoteza tu muda. Lakini angalia jinsi ambavyo Nora alivyo dedicate muda wake kuipigia promo ngoma hii. Maana yake ni kwamba ndio kila kitu kwake. Na nimefurahi amempa heshima kubwa sana Rayvanny. Unaona? Yeye anamuona kama ni mwanamuziki ambaye anampeleka, anamsaidia kwenda katika career yake ama katika safari yake kuelekea kimataifa, kwa sababu hajawahi kufanya ngoma international kwa mtazamo wake huo. Kwa jinsi ambavyo Nora anavyoipigia promo ngoma hii, naona kabisa kwamba milango iko wazi kwa Rayvanny. Canada, India na Afrika, Morocco kule North, unajua ni pagumu, Morocco, Algeria, Egypt na kwingine ambao kuna wasanii wakubwa pia.
Sawa, kitu kingine ni kwamba wimbo huu una trend by the way Tanzania namba 40 na hopefully utapanda zaidi, au sio? Ameweka nguvu kubwa sana katika kuipromote hii. So moja kwa moja hii ni advantage kubwa sana kwa Ray.
So tusubiri tuione hiyo ngoma itakuwaje, sound yake naamini wameua sana. Tarehe 9 mwezi wa 9 ngoma yenyewe ndio inatoka. Hivi tarehe 9 itakuwa ni siku gani? Hapa nikiangalia Jumatatu ijayo ngoma hii inatoka, inaitwa Pepeta. So safi sana kuona kwamba Bongo Flava inazidi kwenda to the world, au sio? Subscribe kwenye channel ya SNS kama kawaida kuendelea kupata taarifa mbalimbali.